Watazamaji na wapenzi wa kipindi hiki, moja kwa moja leo tumetembelea eneo la Mazae mkoani Dodoma, wilaya ya Mpwapwa. Hapa tulipo tupo katika eneo la shamba darasa kama mnavyoona, na ile hali dhahiri shahiri tuna mtu ambaye ni mtaalamu ambaye anaweza tukapata elimu kwa namna moja ama nyingine. Moja kwa moja napenda nimkaribishe hapa ili tuweze kufanya mahojiano. Karibu mtaalamu.
Asante sana.
Hebu tunaomba utuambie labda eneo hili limeandaliwa kwa muda gani?
Labda niseme asante sana kwa sababu hili eneo tumeliandaa ndani ya mwezi mmoja na hadi sasa mazingira unavyoyaona haya kuna miezi mitatu hapa. Kwa hiyo zao limefunga vizuri bila shida na uzaaji wake kama unavyoona, bamia inachumwa sasa hivi. Hii nyanya chungu kwa lugha ya huku Mpwapwa tunasema ngogwe, au kwa lugha nyingine pia au nyanya chungu.
Sawa. Sawa.
Inachumwa na iko sawa kama unavyoiona. Ndio.
Tunashukuru sana. Sasa kwa haraka haraka hapa tunaona kuna mazao mawili kwa wakati mmoja. Tunaona kuna bamia, tunaona kuna nyanya chungu. Mazao haya yameandaliwa labda kwa vipindi tofauti au maana umeandaa kwa wakati mmoja?
Labda nikwambie kitu kimoja. Hapa nimeandaa kwa wakati mmoja.
Sawa.
Lakini kulingana na mazingira yangu na eneo langu lilivyokaa na jinsi line nilivyoziweka, kwa sababu naweza kupanda zao yakawa mazao tofauti tofauti, labda ikawa nyanya chungu labda na bamia naweza nikachanganya pia, ila kwa mashina mamoja mamoja, si kwa kubananisha. Ndio maana kwa hiyo hapo unaweza kaona kabisa hapa kuna bamia, kuna nyanya chungu, kwa hiyo kuna bamia hivyo.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo zao hili limeweza kufunga vizuri kwa sababu kwa kuchanganya, ili nipate mazao mawili kwa wakati mmoja.
Na labda vitendea kazi hapa umetumia nini na nini?
Cha kwanza hapa nimetumia mfumo wa drip wa umwagiliaji, umwagiliaji wa vitone, na cha pili nimetumia mbolea ya ng'ombe kwa ajili ya kuweka kwenye matuta.
Sawa.
Hivyo ni vitu ambavyo nimetumia, na mbegu na kuotesha na nini na kusia na kufanya hivi kama hivi ulivyoviona.
Sawa sawa. Sasa mazao haya yakishakuwa tayari, moja kwa moja kuna wateja wale wa rejareja ambao wanakuja kuchukua, au moja kwa moja kuna wale wateja ambao wanakuja kuchukua kwa ujumla?
Kwa sababu sisi tuna masoko, kwa hiyo wateja wao wanakuja kabisa moja kwa moja shambani kuchukua wanachokihitaji, basi tunawapimia, wanaondoka nacho kwenda sokoni hivyo.
Ndio. Aha. Sawa. Sasa mimi niseme kwamba nashukuru sana na imani tutakuwa tumejifunza kwa namna moja ama nyingine. Na pili, labda ungependa kuwapa hamasa gani wale ambao wanaona hichi kipindi?
Labda niwaambie kabisa ndugu wananchi wa Tanzania, mnaponiona katika eneo hili, mimi ni mbunifu wa ulimaji wa bustani na vile vile nafanya vitu vizuri sana kama unavyoviona, kitu kimependeza, kitu kimekaa vizuri sana.
Unawaambia nini wale Watanzania ambao vijana wenye marika kama ya vijana, wale ambao wasiopenda kujituma na ile hali wanakaa kwa kubweteka? Nini hamasa yako kwao?
Asante. Cha kufanya, unajua, cha kwanza kabisa hii kazi wakitaka kuifanya, cha kwanza waipende, cha pili waweze kutafuta mtaji fulani wa kuanzisha, kwa sababu hiki kitu inataka uwe na mtaji fulani kiasi fulani ili uweze kuanzisha kilimo. Aidha unaweza kulima mboga mboga, unaweza kulima vitu fulani, matunda matunda, au unaweza tu kulima hata papai kulingana na kiasi chako cha fedha ulichonacho.
Sawa. Sasa kwa faida ya watazamaji na wale ambao wanaangalia hichi kipindi, hebu ungetoa namba zako za simu. Kwa ujumla ungewapa namba zako za mawasiliano.
Asante. Mimi kwa mawasiliano, cha kwanza kabisa napatikana Dodoma Mpwapwa, na pia namba zangu za simu ambazo nazitaja hapa ni 0713218232. Hiyo ni namba ya Tigo. Pia na Halotel ni 0625457517.